Viongozi kutoka Embu wamewahimiza wawekezaji katika sekta ya elimu kujenga shule nzuri ambazo zinaibua ushindani baina ya wanafunzi ili kuboresha viwango vya masomo. Viongozi hao wamesisitiza haja ya kuwepo kwa taasisi nzuri zinazoweza kukuza talanta. Naibu Spika wa kaunti ya Embu Ibrahim Swale ametaja kuwa bunge la kaunti ya Embu linafanya kila liwezalo kuhakikisha kuna miundo msingi ambao utavutia wawekezaji katika kaunti hiyo na kusaidia uchumi kuimarika.
As a county and as a leadership, I can only assure them of our political support. We'll always try to see that the infrastructure around is also well catered for, so then the parents can be able to access the school without so much challenges. And again, this being my ward, I can literally promise that I'm going to be able to make sure that the infrastructure around also meets the international standards that we'd want to go as in future. Basically, it's about making sure that the standards that we are improving and even maybe bringing on board other investors around and also maybe attracting other counties also for revenue in our county.
Na ile ningetaka kuencourage watu wa Embu, tunataka more investors kama hawa ili kuweza kukuwa na competition na ili tuweze kuinua education hapa Embu County. Leo kulikuwa na graduation, tulikuwa na parent day na nimefurahia kuona vile wana handle wanafunzi kwa pande ya talanta na pia pande ya masomo.
Alikuwa mwakilishi wadi wa Karimari Morris Nyaga ametoa wito kwa serikali kuwaleta pamoja washikadau wa elimu na wawekezaji katika kikao cha kuimarisha viwango vya elimu katika kaunti hiyo.
So mimi ningetaka kuambia viongozi wa Embu County wa encourage investors kama hawa ili tuweze kuwa na shule mingi kama hizi ama kama Millbrook. We are happy as parents kwa sababu hii ndio shule ya kwanza kama international school hapa Embu County, na ndio maana tunasema tunataka more investors walete shule mingi kama hizi, na kwa sababu tumeona vile wana handle wanafunzi, we are happy. Na ningetaka kuambia viongozi sana sana governor, ile siku watafanya investors conference wa include mambo ya education ili tupate investors wengi wanaweza leta shule mingi.
It's very important to make sure that the assessment models that are used by our system do not disenfranchise learners. And as such, when the Kenya National Examination Council is coming up with assessment models, our policymakers, they must look into one, assessment should bring out the aspect of competitiveness. In as much as we're saying learners are being trained on certain competencies, we want the assessment to be very, very authentic. In the model of sending assessments to schools, they must rethink it. How do they supervise the administration of assessment to make sure that it is one, done within integrity and it can be trusted. Number two, learners with learning differences, those with disabilities, we must now empower our schools in terms of sign language. For instance, in Millbrook, we teach sign language, Kenyan Sign Language. We must bring in the aspect of Braille. We must support learners with disability for them to find it easy also to sit assessment and do well competitively, just like the other learners who are learning within an over environment or without disability.
Stella Kariuki. Mi ni mzazi katika hii shule ya Millbrook International School, na siku ya leo niko na furaha sana kwa vile tumekusanyika hapa kama wazazi tukaweze kufurahia achievement ya watoto wetu, na kwa hakika tumefurahia, watoto wetu wanafanya vizuri sana, and bearing in mind hii ndio shule tu international school in Embu County.
Viongozi hao pia wamewahimiza wazazi kuchukua majukumu ya kuwasaidia watoto wao kukuza talanta zao hasa wakati kama huu wako nyumbani katika likizo ya Disemba. Vilevile wazazi pia wameeleza haja yao ya kutaka mtaala wa umilisi CBC kuimarishwa wanafunzi wa gredi ya 6 wanapojiunga na shule ya upili daraja la pili mwaka ujao.